Jina ya Muislam ndio hii, ndio hii.
By the way, by the Na pia hebu akwambie ilitoka wapi?
Anaishi anaambia fasi imetoka, lakini mimi nataka kujua, mnajua jua, kila mtu anakuuliza jua jina ile, mnajua maana nini
Eh, alikuambia mahali ilitoka?
Maana ni ya Waislamu.
ya Waislamu?
Na nasema
Sio Waislamu, sio Waislamu yote.
Eh, eh.
Ni mtu mkubwa sana ndani ya Islam.
Oh. Oh, ni mtu mkubwa.
Mtu mkubwa sana.
Oh, oh.
Sema yeye ndio anatuletea Islam. No, yeye ndio anatuletea dini.
Eh, eh,
Ile inaitwa Islam.
eh, eh.
Ndio.
Basi.
Ndio yeye ile atabaki na nyinyi milele.
Eh,
Ile msaidizi ile kwetu ni Muhammad.
eh, ni Muhammad.
Yesu anamutabiria. Ndio yeye jina yake Muhammad, kama kila mtu anamuona anasema ah,
Eh,
lakini Muhammad sio Mungu.
eh, eh, nimejua si Mungu.
Hapana, sio Mungu, ni mtume wa Mungu.
Eh,
Ndio. Ni mtume wa Mungu, yeye ndio anatuletea gisi tunapasha ishi hapa Afrika, tusema hivyo.
eh, eh, eh,
Yeye ndio anatuletea gisi tunapasha ishi maisha yetu hapa ya duniani. Usikaa na mama yako, usikaa na mtoto yako,
eh,
Tuseme usilala na mama yako, usilala na mtoto yako, usikaa na dada yako, hii yote. Lakini kabila ingine zamani wako nafanya mambo ile.
eh, eh,
Wako nafanya. Na Islam ndio anasema kama mnauzia vitu, uzia sawa sawa, usimuibe na asikuiba pia.
eh, eh,
Kama mnaleta kitu kuweka ku mizani, weka mizani sawa sawa juu hata watu kama wanataka wako na sahani ya ko mesure, wanafanya kama measurement kuuza na vitu, wanagonga gonga chini pale.
eh, eh, eh,
Hii yote Islam inakataa. Hii mama ndio anatufundisha ile.
ah,
Mama ndio anatuambia mtu mnapasha kuoa wanawake zaidi ya moja.
eh,
Ndio. Hii mambo ile inashangaa watu. Anasema muoe mwanamke mmoja kama wana jinsi yoyote.
eh, eh,
Lakini kama uko na jinsi, uko na nguvu yote mbili, nguvu ya mfuko na nguvu ya mwili, mnapasha oa paka ine.
eh,
Kama manabii zamani walifanya, hata babu yake na Yesu iko na wanawake wanne, wanawake watatu, sorry.
eh, eh,
Abraham iko na wake watatu, Yakobo iko na wanawake watatu, Zakaria iko na wanawake wawili. Ni hivi, hii yote sheria ile Muhammad ndio anatuletea sheria kama hii. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
mm,
Sasa sisi zamani hata babu yetu wako na wanawake wawili, watatu kwenda. Lakini wazungu wanakuja wanatuambia hapana, muoe tu mmoja tu.
mm,
Na sisi yote tunafuata tunasema ni Biblia. Ora iko Biblia.
mm. Eh, tunajua Biblia.
Hakuna, sio Biblia, ni wazungu tu wanatuletea mambo ile.
Ni wazungu tu wameleta hiyo.
Ni wazungu tu. Kwanza wanatuambia tunaoa mwanamke mmoja tu.
Eh,
Kisha wanatuambia hapana.
mm,
Oa mwanaume, mwanaume anaoa mwanaume, mwanamke anaoa mwanamke, mnaishi.
eh,
Na mpaka leo iko naendelea.
eh,
Hii ndio Ruto anasema hapana, mambo ile msituletee hapa.
eh,
Mwanaume anaoa mwanamke tu, hata moja tu inatosha. Lakini sio akosema mwanaume aoa mwanaume, mwanamke aoa mwanamke, hii hakuna.
mm. Hiyo.
Ndio hivyo.
Mm, mm,
Na Biblia ndio anatufundisha, anasema kama mnaende choo muende na maji.
mm, mm.
Hii wanafundisha pale kanisani.
Eh, eh.
Inafundisha kuende choo unaende kanisani au uende na tishu.
Hapana, uende na tishu ukienda kwa choo.
Wanauza inaandikwa kabisa, kanisa anasema hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Eh,
Kama ni vile Biblia anasema kweli, ndio mimi nakwambia Yesu anasema
eh, eh.
Tembea waunye kani.
mama unaenda?
Ndoni.
Twende kwa Ibrania 9:10 wa Ibrania. Tusoma kidogo Biblia.
Mm,
Waibrania 9:10, wa Korinto
mm.
Tendo tatu, Wakolosai, wa Korinto ya pili, Waefeso, Galatia, Waebrania, Wafilipo, Wakolosai, Timotheo, Waebrania 9. Utatusomea hapa mama?
Hapana.
Hauzisoma?
So
Na mimi hata macho inakuwa shida ile.
Hata yangu.
Acha toto wako Biblia, toto wako simu. Simu nasoma mzuri. Ehe, Waebrania 9:10. Anasema nini?
Waebrania.
Waebrania 9:10. Anasema kwa kuwa ni ya sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine na kwingine. Unaelewa hii? Anasema juu chakula na vinywaji ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Sawa? Fanya biashara kwanza. Nije? Nije? Nitakuja, Biblia nitakuja. Anasema ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Kukula na kukunywa. Ni sheria ya jinsi ya mwili. Lazima mtu akula, lazima mtu akunywa. Lakini kama mnakula, lazima uende choo. Baada ya kumaliza kocho pale, lazima uoga. Au? Kama mnamaliza pale lazima uoga. Njoo hii inasema vinywaji na chakula na vinywaji na kutawaza. Kutawaza ni kwetu kuoga. Njoo kutawaza. Kama mnamaliza haja yako lazima uoga. Kwingini na kwingini. Fasi ya maji na fasi ya choo. Yote oosha. Hii sheria
Kutoka kwa Biblia.
Yesu anatuletea ndani ya Biblia, hii ndani ya Biblia, hii ndo hapa Ibrania 9:10.
Taenda kusoma.
Utasoma. Ndio mnaona hii yote ni Islam. Kama mnaende kwako mnachukua maji mnaende choo, baba atakuona atasema nini? Atasema mnaisha kuwa Muislamu wala nini? Atashtuku kidogo, atashuka kidogo, anasema ah, hii nini? Mama sasa anachukua vitu maji njoo anaende naye choo. Atashangaa. Ndio hivyo, lazima Biblia anatufundisha tukua Waislamu. Yani sheria ya Islam ina ya sheria ya Islam na ya Biblia wala ya Yesu sio tofauti.
Sio tofauti.
Sio tofauti, hakuna tofauti. Salama. Ndio sasa watu wanakuja wanabadilisha, wanaacha sheria ya Mungu, wanachukua yao sasa wako na watu tuonesha. Ndio hivyo. Aha, mama, kufuatana na jina yako ile na kuomba waamua kukuwa Muislamu. Kama unakuwa Muislamu itakuwa vizuri sana. Na jina yako kweli wanafuata jina yako. Mungu akuongoza mama. Mungu akuongoza ukuwa Muislamu kabisa. Yesu ni nani?
Yesu si ni mwana wa
Mwana ya Mungu. Mwana ya Mungu, yani kesho yeye na yeye atakuwa Mungu kama Yesu wa Mungu anakufa. Kama yeye Mungu anakufa atakuwa Mungu. Sasa ni mwana wa Mungu. Au ni mwana wa Mungu? Yaani utasema na yeye ni atakuwa Mungu. Mimi nauliza tu. Njoo nyuma ananiambia mwana wa Mungu.
Watermelon. Aye.
Asante.
Nanasi. Oya.
Yote iko nazo. Unajua Muhammad? Kabisa. Or Muhammad ndio nabii yako. Yesu akutuma kwako. Yesu ni wanamtuma kwa wana Israeli pale. Yesu anamtuma kwa wana Israeli. Yesu sio wako. Muhammad ndio nabii wako, anakutuma kwako. Anamtuma kwa watu yote duniani yote.
Huyo sikujui mimi.
Jua haupendi kumjua, lakini ni nabii yako anatuma kwako.
Sijai msikia kwa Biblia huyu.
Haiko? Kuna nafasi kwa Biblia Yesu anasema mimi nitaenda, sitawaacha yatima, nitaomba Baba atawaletea msaidizi ile atakaa na nyinyi milele. Basi ile anasoma. Ausoma? Toma pale. Yohana, acha mama afanye biashara pale.
Tuko na kitu inajulikana kama screen protector. Hii screen protector tunakuuzia kwa bei nafuu. Karibia customer tuweze kukuwekea kwa bei nafuu. Hata simu yako ikianguka haiwezi pasuka kama ikiwa na screen protector.
Maybe
Anasema nami nitaomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Uko na Biblia kusimu, haya toa tu.
Haina.
Yohana 14:6.
Sina hiyo.
Wengine ile akae nanyi hata milele. Tuko pamoja? Unaelewa kabisa? Yesu anasema nini? Nitaomba Baba atawapatia msaidizi mwingine atakaa na nyinyi hata milele. Sawa? Sasa msaidizi ile anasema ni nani? Anasema kama ni nani? Anasema kama ni nani?
Tatiana?
Kama msaidizi ile anasema kama ni nani?
Haya customer, ni sisi tumeweza kuwatembelea, tumewaletea kitu ambao ni muhimu.
Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. Unaona kama hii yako unasema hamjue. Ndio sasa Yesu anasema hivi, ndiyo ulimwengu hawezi kumpokea. Naelewa? Sawa. Swali gani tena?
Sina swali mingi.
Karibia customer uweze kupata cover kwa bei nafuu. Wale wamama wanashinda
Sawa. Sawa, mnakataa kushika Biblia. Biblia yako kabisa mnakataa kushika. Sasa kama mnakataa kushika Biblia, ndio.
Kwani wewe unasoma Biblia? Unasomanga Biblia?
Sasa Biblia ni ya nani?
Eh?
Biblia ni ya nani?
Nasikianga mnasoma Qur'an.
Tosoma Biblia, Qur'an yote ni moja. Hakuna tofauti ndani. Kama hapa maneno niko nakwambia ile ndani ya Qur'an iko, nikotolea ndani ya Qur'an. Nikotolea ndani ya Qur'an mambo ile nikwambia ile ndani ya Qur'an iko. Na Yesu ndio anasema.
Ikiwa na screen protector. Haijalishi ni simu aina gani, isipokuwa mulika mwizi. Pata hizi zingine zote.
Yani baada ya Yesu anasema nitaleta roho msaidizi mwingine atakaa na nyinyi milele. Tangia Yesu anaenda, kuna mtume anakuja anasema Mungu ananituma. Hii Muhammad tangia anaenda mpaka leo hakuna mtume mwingine tena inatoka. Ni yeye tu anakaa na sisi mpaka mafundisho yako, hakuna nabii ingine baada yake anakuja. Yani minakuomba ujue Muhammad, unajua dini ile analeta. Ukristo sio dini yako, dini ya Waroma. Sawa? Sio dini yako, ni dini ya Waroma. Yani kujua Muhammad, kujua Mungu pekee na ya kweli. Sawa? Bon. Kama wana swali acha niende yangu.
Sawa sawa.
Utafuta swali tu nitakuja.
Baadaye.
Nitakupitia tu. Juu uzima wa milele ni ya kila mtu. Yesu ni Mungu. Nifundisha. Yesu Mungu aje? Toka chini. Yesu Mungu aje? Nini? Sasa mimi binafsi kama unaniambia kama unajua Yesu Mungu. Sasa unaniambia Yesu ni Mungu. Sio hivyo? Mungu aje? Niambie, fundisha. Mungu. Yeye anatuumba. Anakuumba wewe na mimi. Na anaumba dunia na mbingu yote yote. Yesu. Unasoma Biblia? Kabisa kabisa. Uko na aya kunipatia kama Yesu ni Mungu?
Mimi sijui. Wewe ndio uliniambia kama Yesu ni Mungu. Yesu anasema hapa, Yesu anasema kwa Yohana 17:13 anasema, tusomee hapa nafasi ile, tusomee tusikie. Na uzima ya milele ndio huyu wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi najua kama Yesu ni mtume. Sasa unaniambia Yesu ni Mungu, mimi nashangaa ndugu yangu. Kwetu wanasema kama mwanasema mtu Mungu anamuumba njoo anakuwa fasi ya Mungu iko sawa, dunia itapasua na kila mtu, yani Mungu anasilika. Kama unasema kuna Mungu mtu ingine ni Mungu, kama kuna mtu ingine huyo alikuwa Mungu, sio Mungu ila anatuumba, Mungu atasilika. Sasa Mungu anakusilikia kabisa. Kama unasema Mungu ni mtu, kama mnasema Yesu ni Mungu, inawezekana kweli? Vitu ile inawezekana? Hii haiwezekana ndugu yangu. Mungu ni Yesu ni mtume na aliyemtuma yeye, wewe Mungu uliyemtuma Yesu. Sawa? Yani kuna Mungu na kuna Yesu. Sawa? Tofauti ndio. Kuna Mungu na kuna Yesu. Na Yesu walimtuma wapi? Kwa wana wa Israeli, sio kwetu, sio kwangu mimi na wewe. Mtu anatuma kwangu mimi na wewe, jina yake ni Muhammad. Kama unataka kujua Muhammad zaidi, ukuwa Muislamu utajua Muhammad na kitu vizuri analeta na mapenzi anatuletea, kupendana katikati yetu. Unasikia? Mapenzi ya kweli na gisi tunafanya kazi, gisi tunaipata, gisi tunaishi, gisi maisha yetu itaendelea. Hii yetu, hii yote anatufundisha ndani ya Qur'an, kitabu ya Islam. Sawa? Minakuomba, minako invite ukuwa Muislam, utaelewa Mungu kweli, ila anaumba mbingu na ardhi. Sawa?
Sawa.
Swali gani?
Hakuna swali.
Kuna uliza swali juu kama uliza swali hatutajua.
Hakuna swali.
Uliza swali.
Hapo hakuna swali.
Karibu karibu mzee.
Oh,
Swali iko. Tuletea basi. Iko. Swali tu, swali yoyote tu juu ya Islam. Juu ya Muhammad.
Wajua Mohamed.
Juu ya yoyote tu, swali yoyote tu.
Ni nani?
Haujui Muhammad ni nani? Muhammad ni nani hii?
Juu sijamuona kwa Bible.
Kwa Bible hauone?
Nione.
Hauona kabisa.
Sijaona.
Twende hapa Yohana 14 14 16. So, tusomee hapa tusikie andiko ile taratibu taratibu tujue Muhammad.
Oh, 14 16.
16 ni Yohana.
Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine
Ndio. Ndio. Mwingine ndio,
ili akae nanyi hata milele.
Hata milele. Kuendelea?
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Ndio. Pea. Hamjui. Iko sawa wewe amtambue.
Bali ni ninyi mnamtambua kama anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. Wanafunzi wanapata mafundisho mzuri, hao ndio wanamtambua. Kama anakuja watampokea juu wanamtambua. Twende.
Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndio. Ndio.
Sitawaacha ninyi yatima,
Yatima.
naja kwenu.
Ndio.
Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona.
Ndio. Mnaniona ndio.
Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ni sawa sawa. Anasema sitawezi kuwaacha yatima. Kama mwanasema mimi sitawaacha watoto yangu yatima, yani utawapatia warisi, sio hivyo?
Anasema hivyo.
Watawapatia warisi. Sawa, tuende na Waefeso 1:13.
Waefeso 1,
1:13. Waefeso 1:13, soma hapo.
Waefeso 1:13 ndio inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu,
Ndiyo. Pia ndiyo, ndiyo, habari njema za wokovu kwenu.
tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi,
Ndiyo, kocha muhuri na roho ya ahadi ile Yesu anaahadia pale, ndiyo.
yule wa ahadi, aliye mtakatifu,
Aliye takatifu
ndiye aliye arabuni ya arabuni ya arabuni.
ndiye aliye Arabuni. Arabuni ni wapi? Ndiyo,
Siwezi, si ni Waarabuni tu.
Arabuni Saudi Arabia.
Yes,
Nabii gani anatoka Saudi Arabia?
sijawahi jua ni
Hakuna nabii anatoka pale, Muhammad tu, ile yeye tu ndio anatoka pale.
Muhammad
Mnasikia?
ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
Ndiye aliye Arabuni na urisi wetu.
Urithi.
Yesu anasema pale, siwezi kukuacha yatima, ila anawapatia urisi msaidizi, yani kama urisi, yeye ndio urisi zetu. Aha, twende
Ili kuleta ukombozi wa milki yake.
ukombozi ya milki yake. Ukombozi nini?
Ukombozi ni kukombolewa.
Kukombolewa, ndiyo.
Kukombolewa.
Yani yeye ndio Yesu anasema atakuja kutukomboa. Aha, milki yake, milki tena. Aha.
Kuwa sifa ya utukufu wake.
Ndiyo
Kwa sababu hiyo mimi nami
imeisha, hata ingine pale hamna shida. Ndiyo, unaelewa sasa? Yani Muhammad iko hapa, twende tena Yesu ndio anamtabiri, ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo Yesu ndiye anamtabiri. Yaani alikuwa hajakuja wakati wa Yesu, alikuwa bado.
Bado Yesu anasema nitaenda, lakini sitawaacha yatima, nitawaomba Baba atawaletea msaidizi mwingine. Twende kwa Isaya, Zaburi Isaya,
Mungu ndio na webake walwani. Onara yake kothi wakwa namba yake. Ndo mbekishe nga kwa yeye. Nenda olika nomba. Lakini akana nambo kalanga baba nini.
Isaya 11, ndio hapa 13, soma hapa.
Isaya
Naam,
11.
11, 21, 13, 21, 13.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni.
Ufunuo ni nini?
Ufunuo si ni ile Revelation,
Ndiyo Revelation. Revelation Mungu anapatiaka wanani?
anapatiaka watu wake.
Watu wake watume tu, kama sio mtume hapana.
Hapana, hapana, hiyo ni ya watu wake.
Ndio ni watu wake. Anasema ufunuo juu ya Arabuni.
Juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni mtalala,
Ndani ya msitu ndio mtalala. Lakini hii tunataka kujua hapa, Mungu analeta ufunuo juu ya Arabuni, maanao kona mtume atatoka Arabuni, ndio sasa anafunuliwa mtume ule aujulikane.
ajulikane.
Ndio sasa mnaona, yani Muhammad iko ndani ya Biblia, lakini hawawezi kuandika, ila unasoma unagundua. Lakini leo hakuna mtu atapasha kuambia Muhammad iko ndani ya Biblia, hata pastor hawezi kukuambia.
Hawezi, hata hawezi kubali, hawezi kubali juu ile
Aha, hawezi kubali. Aha. Kama mnaona hakuna mfalme, hakuna mtume anatoka Arabuni ila Muhammad tu, na ile ndio analeta. Twende ndani ya Quran, utasoma ndio utaelewa mzuri.
Korani ni
Quran ndio hii. Mnaona hapa ni Kiarabu, hii mnasoma kama mnasoma na Kiarabu, na hapa tafasiri yake kujua mzuri. Twende 61 61 6 61 6, mimi nadhani ndio hiyo. Soma kitu Yesu anasema juu ya Muhammad.
hadi 61
61 ndio hapa.
61 ndo hapa inaitwa safa na sita.
Na wakumbushe
Kukumbusha, ndio
aliposema Nabii Isa bin Mariamu kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu
ndio ndio bin Mariam, aha, ndio kwenu kish ndio ha
nisandikisaye yaliyokuwa kabla yangu
ya mbele yangu
katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad,
Taurati, ndio ndio Ahmad au Muhammad, yote jina yote ni
Ahmad ama Muhammad.
ndio
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
ndio
Maana yake mwenye kushukuriwa
kushukuru, ndio
kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
sawa. Unaelewa hapa hapa, tutoshimama hapa. Yesu anasema mimi ni mtume kwa wana wa Israeli. Unaelewa? Wananituma tu kwa wana wa Israeli na kuleta habari njema. Yesu kama anasema habari njema, yani juu ya Muhammad, habari njema analeta mtume ule jina yake Muhammad, Ahmad au Muhammad. Unaelewa? Ndio hivyo. Yani Yesu anatabiria Muhammad kama anatabiria ndani ya Biblia na hasema jina yake, ndio jina yake inatoka hapa ndani ya Qur'an.
Imetokea kwa Qur'an.
Inatokea hapa ndani ya Qur'an.
Sasa ile kitu ingine ni wapi Waislamu na Wakristo sisi tunatofautiana na nyinyi katika Qurani ama Bible?
Kristo. Ndio. Sawa.
Wapi tofauti inakuanga wapi?
Sawa. Za kweli hakuna dini inaitwa Ukristo.
Hiyo dina alaka kana mbosoma.
Unaelewa? Hakuna dini inaitwa Ukristo. Hakuna. Ukristo ndani ya Biblia hauwezi pata.
Ni Kristo. Ni Kristo, hakuna Kristo.
No, Kristo ni mtu, ni Yesu.
Ni Yesu. Ukristo hakuna.
Ukristo dini hakuna.
Hakuna. Hiyo.
Mnaelewa? Ukristo ni dini ya Waroma. Tusoma ndani ya Roma, Warumi, wa Yakobo iko Rumi iko hapa. Waebrania, Yakobo, wa Petro, wa Yohana, Matendo, Warumi 1:7. Tafuta 1:7 hapa, saba iko wapi?
1:7 ndio hii.
Red ile. Soma tusikia.
Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na imani itokayo kwa Mungu Baba Yesu Kristo na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Na Mungu ndio. Watakatifu ndio. Ndio. Kristo.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Ndio. Ndio yote kwa imani yetu inaiburiwa katika dunia nzima. Imani yani Ukristo iko imani ya Warumi. Warumi wanaleta imani yao, sio dini. Imani yao ni nini? Wako na waungu watatu: Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtakatifu. Saa ile wanaleta madini imani yao ile, watu wanakataa, wanaona, wanasema kama hivi, acha tuchukua Yesu kama Mungu mtoto, tutoa mama, tunaoka Roho Mtakatifu. Umeelewa? Hii ndio sasa inakuwa imani ya Warumi.
Warumi.
Hakuna ndani ya Biblia kusema Agano la Kale kama Mungu yuko na mtoto, hakuna mambo ile. Inafika wakati ya Yesu, Yesu haseme kama mimi ni mtoto ya Mungu. Anasema Baba.
Na Mungu anasema watu ya kufanya kitendo vizuri wanakuwa wana wa Mungu. Anasema Yakobo ni mwana wangu wa kwanza, Efrem mwana wangu wa kubwa wa kwanza. Kila mtu anatangaza maneno ya Mungu ni mwana wa Mungu, ndiyo, lakini sio wakozaa ya kuumba, ya kufanya kitendo vizuri.
Mwana wa Mungu.
Hata leo kama watu wako na hawasikilizane, unakuya unawasikilizisha, wanasikilizana, unaitwa mwana wa Mungu juu wanafanya kitendo vizuri kusikilizisha watu. Naelewa
Kwa hivyo tofauti inaingilianga.
tofauti inaingilia hapa sasa. Kwa Warumi kitu Yesu anafanya au wanapinga, munaelewa?
Yeah.
Za kwanza Yesu anasema tuomba Mungu kuweka uso wetu chini. Warumi wanapinga ile, wanasema tupinga magoti kwa kitendo, yani lazima pale pale. Kwa nini? Yohana 14, twende tusoma Yohana 14, Yohana 14:6,
Yohana 14.
14:6, tusoma hapa 6 hapo hapo katikati hapa hapa juu macho yangu sio.
Yeah. Oh.
14:6 inasema nini? Ndio.
14:6 iko huku juu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio mtu.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa. Yesu anasema mimi ndio njia. Njia sio kama barabara hivi analala chini tumtembea juu yake, hapana. Njia sio yeye ndio Mungu, mtu anapita kwake anasema hawezi pita kwa njia hii. Kama unataka kwenda kwa Baba, pita kwa njia hii. Njia ya Yesu ni nini? Yesu anasema nini? Ya kwanza, twende 10 na twende mwanzo kwanza, Ibrania, wa Filipo
Philippians.
9:10, wa Korinto, wa Efeso, wa Tesalonike. Mimi sidhani kama iko nyuma hivi. Yakobo,
Iko hapa hapa.
Wa Korinto,
Iko mbele kabisa. Iko mbele kabisa.
wa Efeso, ni wa Kolosai, Filipo.
Sinataka Filipo.
Filipo. Ibrania, pardon.
Kole Kolania.
Ibrania, Waibrania, wa Galatia, Waibrania, wa Korinto,
Iko mbele. Iko mbele. Waebrania.
wa Kolosai, wa Tesalonike, wa Timoteo,
Waebrania ndio ile.
Waibrania ndio 9:10. Soma hapa 10 ndio.
9:10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Ndio
vyakula na vinywaji na kutawadha
kutawaza, ndio.
kwingine kwingine
Ndio.
zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo mapya.
Anasema kwa kuwa
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine
sheria ya jinsi ya mwili tu, ndio, ndio, aha, kwingini, kwingini na kwingini, aha,
zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo mapya.
sawa. Wanasema chakula na kukunywa ni sheria ya jinsi mwili, lazima mtu akule akunywa. Baada ya kukunywa kukula, utaende choo, sio hivi? Kama unaende choo unamaliza haja yako, lazima utawaza. Kutawaza nini?
Kutawadha. Si ile kunawa.
Kunawa, kuosha mwili yako kwingini na kwingini, unaelewa? Fasi ya choo na fasi ya kojo lazima oosha. Ukristo wanaoshaka ndani ya Biblia. Yesu ndio anasema hivi, aona
Zinasemekana
hii njo ya kwanza ya kuchukua njia ya Yesu.
Kama unataka kuchukua njia ya Yesu, ukuwa na tahara. Jua nini? Mtu iko na maisha wa mbili, maisha ya mwili na maisha spiritual. Hii ndio wanasema Roho Takatifu. Yaje kwa roho, kuishi kwa roho na kuishi kwa mwili. Unaishi kwa roho, kwa mwili ndio mnakula na vitu yote. Ya ingine ile, kama kinyesi inabakia kwako wala kojo inabakia kwako, malaika hawezi kukaribia.
Hawezi ondoa wewe.
Unaona, kama unataka kufanya, kama accident inakuja, malaika hawezi kukusaidia. Kama Mungu analeta rahma wala baraka inashuka kwako, malaika hawezi kukufika kwako, anatupa pale. Kama inakufikiria inakufikiria, kama inatupa chini inatupa chini.
Juu ni mchafu.
Juu uko na chafu, uko na kojo na kinyesi. Mnaona? Hii ndio sheria ya jinsi ya mwili, lakini inakuwa spiritual. Lazima hii ufanye. Lakini mingi ya Wakristo tuseme hawafati sheria ile, wanafata sheria ya Rumi. Unakojoa, unafanya tu vile, unaoka nini yako. Kojoa iko inabaki kwa nguo na mwili yako. Unaende choo unapanguza na tishu.
Yeah, tishu.
Inabaki pale. Harufu inabaki. Hata kama unatoa suruali yake mnaona fasi ya iko.
Tunatumia tishu.
Hii haiko spiritual. Yani spiritual lazima spiritual Roho Mtakatifu ikuwe na wewe. Kama unafanya tahara mzuri. Hii ndio Yesu anataka tufanya hii. Hii ndio Waislamu anafanya. Yesu anaosha miguu ya wanafunzi wake. Uongo au kweli?
Aliosha.
Aliosha. Jua nini anaosha hii? Anaosha kuonesha. Acha twende Yohana. Kama sikumbuka, sipoteza Yohana, andika Yohana 3:17. Yohana
17.
3:17 hapa. Soma tusikia.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Ama imeenda tofauti.
Imeenda tofauti. Soma tutusikia.
Ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa kwa sababu
No, 13:5 Yohana 13:5. Sorry. 13 13 5 hapo.
13:5.
5 hapo.
5 ndio hii.
Ndio.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Tawaza. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo yuaja kwa Simoni Petro.
Ndio.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Hautanitawaza kamwe. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo
Ndio.
lakini utalifahamu baadaye.
Baadaye.
Endelee.
Endelea, endelea.
Petro akamwambia, wewe utanitawadha miguu kamwe?
Kamwe ndio.
Yesu akamwambia,
Sikutawaza.
kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndio. Hauna shirika na mimi. Ndio.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Tu ndio. Na kichwa. Ndio.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote, nanyi mmekwisha kuwa safi, lakini si nyote.
Ya kutawaza. Sawa. Anafanya nini? Anatawaza miguu ya wanafunzi wake.
Wanafunzi wake
Hii njo kama watu wanaingia msikitini wanaitawaza.
miguu.
Simoni Petro anamwambia hautanitawaze kamwe. Anasema kama sikutawaza hauna shirika na mimi.
Anasema hivi,
Wakristo wanafanya hii
kutawadha miguu hakuna,
kuingia kanisani hakuna hii.
hapana, hakuna hiyo.
Hii yote mnaona mafundisho, njia ya Yesu Itabidi tupita njia ya Yesu ndio hii, lakini tunaacha njia ile yote. Twende sasa na Mathayo 4:10. Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10.
4:10.
Mathayo 4:10 inasema, ndivyo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Shetani, Imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabuduye peke yake.
usujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye pekee.
Inatosha hapa. Yesu anamwambia shetani, hii ni story ndefu ile. Yesu anafunga siku 40. Baada ya hii shetani anamtembeza juu ya Yerusalemu, anamwambia nisujudie tu, nikupatia Yerusalemu yote inakuwa yako. Anamwambia imeandikwa wapi? Ndani ya Biblia, umusujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Peke yake.
Sawa? Kusujudu ni nini?
Si ile kupiga magoti.
Hapana, sio kupiga magoti, kuweka uso ile kusujudu. Naona ile ndio kusujudu, ile ndio Waislamu wako nafanya kupiga, kukaa, kuweka uso yao chini, ndio kusujudu. Wanabii yote wanafanya mtendo ile mpaka inafika kwa Yesu, na Yesu pia anafanya tena, anasema umwabudu yeye peke yake.
Yes.
Wakristo wanaabudu yeye Mungu peke yake.
Kwa Kristo si wanaabudu Mungu,
Mungu gani?
Mungu wa mbinguni.
Inastahiki kuabudiwa, inastahiki kuabudiwa, inastahiki kuabudiwa Yesu. Yesu ndio inastahiki kuabudiwa, na Yesu ndio Mungu kwao. Sio hivyo? Sio Mungu.
Yesu ndio njia.
Yesu ni njia. Yegisi yeye anasema. Njoo sasa tunaanza na hii. Sorry. Naona? Ndio.
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyetumwa, uliyemtuma kama mwana, alitumwa kama mwana, alitumwa kama mwana.
Uliyemtuma. Ndio. Soma mzuri.
Unajua kuko kutuma na mtoto
Soma kwanza.
ni sawa, ni sawa, sikatai, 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 sikatai.
Soma. Wende paka 6. Mimi sikuja hapa kubishana, mimi nakuja kusoma maandiko.
Na mimi sibishani,
Kama wewe unatuma mtu anakuwa nani?
eh?
Kama unamtuma mtu anakuwa nani?
Na akitumwa yeye ni nani?
Anakuwa mtume.
Ni sawa, sikatai, sikatai, hatubishani. Si labda kwa acha nikuulize, uko na watoto,
Ndio.
unamtuma mtoto, umemtuma mtoto akiwa mwana wa nani?
Sawa. To, kama kabla niko na mtoto utoto yangu na utoto ya Mungu tutafasiria kwanza.
Ni sawa, sikatai, ni sawa, sikatai.
Mtoto ya Mungu, Mungu anazaa.
Hmm?
Mungu anazaa mtoto, jina yake Yesu.
Unajua hao watatu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, kitu kimoja, ni kitu kimoja.
Ndio. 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 Hii kwa Biblia hakuna. Hakuna, nitolea fasi wanasema hii hakuna kabisa. Jua hii ndio siwezi kuamini utatu. Mimi nilikuwa pale, nilijua mambo ile yote. Utatu ile ndani ya Biblia hakuna. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote wanakuwa moja. Hii hakuna. Mungu hakuna kitu ya kufananisha na yeye. Mungu haiko roho, Mungu haiko mtu, Mungu haiko chochote. Hii inaitwa nini? Kitabu takatifu Quran. 12. Soma hapa. Tusaidia, soma hapa. Hapa.
Nataka tusome Biblia, nataka tusome Biblia,
Hamna shida na Biblia nitolea, mimi nataka unitolea aya. Kama Mungu ni utatu ndani ya moja.
nataka tusome Biblia, nataka tusome Biblia.
Nisomee kwa Biblia. Hakuna nafasi ile.
Ni sawa, sikatai, ni sawa, sikatai, sikatai, lakini nataka tusome Biblia.
Sawa. Kama ukatai ni vizuri. Yani kitu kusema Mungu iko na mtoto ile ndani ya Biblia hakuna.
Wacha tu
Kila mtu, sikia kwanza. Kila mtu Anafanya kheri, anaunganisha watu, anatangaza maneno ya Mungu, ni mtoto ya Mungu. Biblia ndio anasema vile.
Ni sawa, sikatai.
Aha.
Sikatai, sawa.
Aha. Hii ndio Mungu Yesu anachukua Yesu ya Mungu. Rasa Mungu anachukua Yesu kama mtoto yake na njia ile. Lakini sio kusema ni hii ndio mimi nakwambia ni imani, hii imani ni ya Warumi, wanaleta Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Roho Mtakatifu.
Nataka tusome Biblia. Si umeniambia tusome Biblia.
Ndio.
Tuko katika neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Na neno la Mungu ni takatifu, si ndio?
Mtakatifu kabisa. Ndio.
Na neno la Mungu liko na uhai.
Ndio.
Nataka tusome hapa katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuteremka.
Aha.
Biblia inasema ya kwamba
Yohana 14 mstari ya kwanza ndio hapa soma.
mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Mwaminini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Twende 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 twende.
Tumwamini mwana, sawa.
Aha.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Ndio. Ndio.
Maana naenda kuandalia mahali.
Ndio.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu.
Ndio. Ndio.
Hili nilipo mimi, nanyi muwepo.
Ndio. Ni vizuri, uendelea.
Unaona?
Naona, endelea, endelea.
Tuko pamoja.
Endelea, tuko pamoja.
Haya. Nami muwepo, si ndio?
Ndio, ndio.
Tumefika pale.
Aha, aha.
Nami ninaenda, nami niendako mwaijua njia.
Aha. Ndio.
Tomaso akamuuliza.
Ndio.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Ndio.
basi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Ndio.
Yesu Kristo.
Sita ile, sita, twende.
Sita ile.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aje kwa Baba Asante.
Tuko pamoja.
Njia ile iko wapi? Tulianza hapa.
Njia ni Yesu Kristo.
Hapa ndio tulianza.
Njia ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Sawa. Ngoja kwanza. Njia ile anasema ile iko wapi?
Yeye anasema yeye ndiye njia.
Ehe. Sawa, njia kama hii analala chini tumepita kwake.
Si njia kama hii.
Njia gani? Njia gani?
Yeye ndiye njia ya uzima wa milele kwenda kwa Baba.
Ehe.
Kufuka kwenda kwa Baba.
Paka ituonesha.
Yeye ndiye daraja, yeye ndiye daraja.
Ndio, aje tuonesha.
Yeye ndiye daraja.
Aje.
Kama vile ufukako daraja ukivuka pande ingine, kwa ngambo ingine.
Acha daraja, acha daraja.
Yeye
Yesu anaisha fundisha ndani ya Biblia. Sitaongea mingi. Njia yake ile anatuonesha ile iko aje?
Njia ya kujua ukweli.
Ukweli. Kisha ukweli utajua aje?
Kujua ukweli. Na kujua ukweli ni kumjua Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Utajua aje? Ehe.
Yeye ndiye ukweli.
Ndio. Kisha kisha ehe.
Unaona? Na ukweli huu ndio unatupeleka kwa Baba. Sababu yeye ndiye ukweli.
Ukweli ni imani. Ukweli ni imani.
Unajua iko imani na iko ukweli.
Ehe. Kama imani njo ukweli, tunakubali, tunafanya imani.
Ni kweli, tukatai.
Ehe.
Tuko katika neno la Mungu.
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Unajua imani ni tofauti na ukweli.
Eh.
Sababu
Eh. Eh.
imani huja kwa jambo ambalo hauijui.
Eh. Eh. Ehe.
Unaamini jambo ambalo halijatendeka. Hiyo ndio imani.
Asante, minaisha kusikia wakati ya sala inaenea, mimi nakwambia kitu.
Si sawa? Ehe.
Hii hapa ndio tunaanza.
Niambie. Niambie.
Njia ile Yesu anasema tuende haraka haraka.
Niambie ndugu.
Waebrania
Ehe.
10:9-10.
Waebrania 9:10.
Waebrania 9:10.
Niko hapa.
Wakolosai sio hii wa Filipo,
Twende hapa. Hii ni wa Filipi, ya Filipi. Hii ni Wathesalonike, twende.
Tesalonika, Timotheo, Waebrania 9:10.
Hiyo ni Timotheo. Hiyo ni Waebrania.
Tuona jinsi tafuta hapa 10.
9:10. 10.
Tutafuta njia ile Yesu anasema ile.
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawadha wengine na kwingine na kwingine zilizoamuriwa.
Ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Aha. Ndio. Ndio. Kwingine na kwingine. Sawa. Imeisha ile.
Ehe.
Anasema kwa kula, kwa kuya ya sheria ya jinsi ya mwili tu. Vinywaji, kwa chakula na vinywaji, sio hivi?
Lazima mtu akula, lazima mtu akunywa.
Kweli.
Ni sheria ya jinsi ya mwili ile,
Ehe. Hiyo ni sheria ya mwili.
sheria ya jinsi ya mwili tu, sawa.
Hiyo ni mapenzi ya mwili. Ehe.
Basi kama mnakula mnashiba, utaende choo au baada ya kuende choo unamaliza haja, chakula kitu mnakula ile lazima umaliza.
Ehe. Kweli. Kwa mapenzi ya mwili.
Tosema baada ya kukula ya kukunywa unaende choo
Ni kweli.
Umemaliza.
Ni kweli.
unamaliza.
Ehe.
Baada ya kumaliza utafanya aje? Njoo Yesu anasema hapa ile kutawaza la kabla pale choo tu kutatawaza.
Unaishi jaa tena. Ehe. Utawaza.
Sio hivi? Njoo Yesu anasema kutawaza ni nini?
Hebu tueleze.
Kutawaza kwingini na kwingini. Vile njoo anasema kwingini na kwingini, kuosha nyuma na mbele. Vile njoo anasema au kutawaza kwingini.
Huyo ni nani? Huyo ni nani amezungumza hapo?
Yesu njoo anasema ile
Hiyo ni Paulo, hiyo ni waraka wa Paulo. Hiyo ni baraka wa Paulo.
waraka waraka ndio.
Yes, yes, ehe.
Sawa. Mnajua kitu Paulo anasema, kuna injili ya Yesu, kuna injili ya Yesu mingi ya kitu ya Paulo anachukua ndani ya injili ya Yesu, ndio anasema.
Ehe. Ehe. Ya Yesu Kristo. Kweli, kweli.
Na hii ndio sisi Waislamu kama tunaende choo tunamaliza haja yetu, tunachukua maji tunaosha.
Kweli.
Hii ndio sheria ya jinsi ya mwili, lazima oosha.
Ehe.
Hii ni iko sheria jinsi ya mwili na spiritual. Jua nini? Yesu anasema hivi, kama unaenda ndani ya injili ya Yesu utapata mambo ile.
Lakini si unajua hiyo ni sheria ya Waislamu.
Kuosha iko ndani ya Biblia.
Ni sawa, hiyo ni sheria.
Hii ndio njia ya Yesu.
Hiyo kweli ndio ni sawa.
Hii ndio njia ya Yesu.
Hatukatai, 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 ehe.
Twende Yohana, twende Yohana. Aye, ni macho yangu aona kabisa.
Yohana nitakusomea, hakuna neno. Hii ni Matendo ya Mitume 13:5.
Yohana, wende Yohana 13:5. Yohana 13:5.
Yohana 13:5.
Ndio. 13:5. Tutajua sasa sheria ile Yesu anatuachia njia yake ile itabidi tupita 5.
13:5.
Ndio.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli akaanza
Bakuli ndio. Tawaza wanafunzi wake miguu, ndio.
kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Unaona, kuwaosha miguu.
Miguu wende. Wende.
Sawa.
Twende. Njia ya Yesu ndio ile.
Ngoja umesema 5, miguu na kuivuta kwa kile kitambaa
Miguu. Ndio, yule alijifunga.
alichojifunga.
Ndio, anapanguza.
Hivyo juaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Ndio. Tawaza kamwe.
Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Ndio. Haujue. Ndio.
Unaona,
Anatawaza miguu yao, kuosha miguu yao na kupanguza.
kuwaosha na kitambaa
Anafika kwa Simoni Petro, anasema hautanitawaza.
kweli,
Anasema kitu nitafanya hapa ile haujui baadaye.
lakini utajua baada.
Sawa? Anasema kama hivyo mimi hautanifanya. Anasema kama sikufanya hautakuwa na washiriki na mimi. Mashiriki ni nini? Yesu anasema hautakuwa umoja na mimi.
Umoja.
Sawa? Saa ile anamwambia hivi, anamwambia kama ni hivi, sio miguu yangu tu, uso yangu na kichwa yangu. Vile jua anasema hii inamaanisha nini? Mko nafanya kama unaingia kanisani, mnafanya kama unaingia kanisani.
Hapana, hatufanyi hivyo.
Hii ndio njia ya Yesu, hii ndio Waislamu wako nafanya. Kama tunaenda msikitini tunatawaza miguu yetu na mkono na kichwa na uso.
Unajua hiyo ni desturi ya Waislamu kweli, ni sawa sika.
Mnasikiwa? Hii ni sharia, haiko Islam, iko ndani ya Biblia. Yesu anafanya ile, ndio tunasema Yesu ni Muislamu ndugu yetu. Munaelewa? Hii ndio njia ya Yesu. Yesu anafunga siku 40. Hakuna Mkristo anafunga siku 40, mnafunga siku 40 mnakufa.
Wabana
Wanakufa. Hauja kushakaona. Shakaona siku 40 wanakufa.
wanaishi
Wanasikia siku 20 tu haifika hata 40. Yesu anafunga siku 40, shetani anamubeba juu ya Yerusalemu. Unajua historia ile? Anamwambia nisujudie tu nikupatia Yerusalemu yote.
Kweli najua hiyo, najua hivyo.
Iko kwa Yohana 4:10. Sawa? Anamwambia Sitakusujudia, inaandikwa usujudie Mungu peke yake, umwabudu yeye.
Ehe. Mungu peke yake. Yeye peke yake kweli.
Kusujudu ni nini? Kusujudu ni nini?
Kuabudu.
Kusujudu ni nini?
Kuabudu yani kuinama, kuinama, ehe.
Anasema hili yote kuinama, kuweka uso chini kama Waislamu wako nafanya ile, sio hivi?
Kweli. Kweli.
Inaandikwa, anasema inaandikwa. Ndugu yangu, njia ya Yesu ile ni Islam. Islam ni njia ya Yesu. Kama wakati iko, nipatie wakati kesho hapa nitakuja kukufundisha njia ya Yesu. Yesu sio kusema ni umwamini ukweli, ukweli ndo hii. Ukuwa Muislamu, shuka uzu, eh? Fanya uzu yako mzuri, wende choo, osha, toa chafu yote kwa mwili yako, shuka uzu, nawa uso, kichwa, miguu, okuja ndani ya msikiti, osali, oweka uso chini, ukuwa Muislamu. Ndio njia ya Yesu. Njia ya Yesu sio ya kusema ukweli, ukweli, hakuna.